Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana tena sana katika chaneli yako bora sana, chaneli ambayo inakupa update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Hapa ndipo sehemu sahihi, hapa ndipo njia sahihi kabisa pa kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kuondoka kwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Miloud Hamdi, watu wengi walikuwa wanafikiria na kuwaza kwamba ni kocha gani ambaye atakuja kukava namba ya nafasi ya kocha huyo wa Miloud Hamdi ambaye aliagwa rasmi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans hapo jana majira ya asubuhi kabisa na kuagwa rasmi na kocha huyo na kujiunga na kikosi cha Al Masry kutoka Misri. Sasa watu wengi walikuwa wanasubiria ni kocha gani ambaye atakuja kutambulishwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini sasa akili kubwa ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said inaendelea sasa kuwapa Young Africans makocha ambao ni bora, makocha ambao wana experience kubwa sana katika michuano ya kimataifa, makocha ambao wana experience kubwa sana katika nafasi ya ukocha. Na sasa tayari Young Africans imempata kocha ambaye atakuja kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi ambaye ni raia wa Nigeria, wa Tunisia. Sasa ni kocha gani ambaye anakuja kwa sasa kutambulishwa katika kikosi cha wananchi Young Africans, au ni kocha gani ambaye atakuja kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi? Hapa ndipo sehemu sahihi kabisa pa kupata zile updates. Kabla ya yote, mtazamaji wetu wa BeaTV, unaweza ukasubscribe channel yetu, lakini pia ukalike, ukashare na kucomment kwenye video hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates na mbalimbali ambazo zinazidi kujina kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kabla ya yote, hapa ndipo sehemu sahihi kabisa pa kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. Kokote utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kimichezo na burudani, kwa sababu we ni mtu bora sana, mtu wa muhimu kabisa wa kuichagua njia iliyo sahihi ya kupata zile habari moto moto. Ni kocha gani ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi? Kwamba kocha wa ASEC Mimosas raia wa Ufaransa Julien Chivaila atajiunga na Young Africans kuchukua nafasi ya Hamdi Miloud au Miloud Hamdi, au sio bwana? Julian Chivaila ambaye atasafiri kuja Tanzania siku chache zijazo kuanzia hii leo na kujiunga na Young Africans. Hii ni baada ya Young Africans kuagana na Miloud Hamdi. Ikumbuke kwamba kocha huyu wa kutoka ASEC Mimosas aliwahi kuwafundisha wachezaji wakubwa mbalimbali ambao wamefanya vizuri sana katika, wanaendelea kufanya vizuri sana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Yupo mchezaji ambaye anaitwa Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Yao Yao Kouassi Jeshi, wote wamefanya baraa kubwa, wanaendelea kufanya baraa kubwa kweli kweli katika soka la Tanzania. Hivyo anaufahamu sana mpira wa Tanzania, anaifahamu sana ligi ya Tanzania, na kocha huyu anaifahamu vizuri kabisa ligi ya Tanzania. Na moja maneno ambayo aliweza kuyazungumza afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe, aliweza kuzungumza kwamba kocha ambaye anakuja anaifahamu sana vizuri kabisa ligi ya Tanzania. Sasa ni rasmi sasa Julien Chivaila ambaye ni raia wa Ufaransa anakuja kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Amekuwa na kiwango bora, amekuwa na historia kubwa sana akiwa na ASEC Mimosas. Sasa rasmi anakuja kuionja joto la Dar es Salaam, anakuja kuonja joto la NBC Premier League, anakuja kuonja joto la Tanzania. Mashabiki wengi, wanachama wengi wanaosubiria kwa hamu kweli kweli kuja kumtazama kocha ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi. Miloud Hamdi ambaye amefanikiwa kubeba mataji matatu ikiwemo taji la Muungano, taji la CRDB Federation Cup, lakini pia na taji la NBC Premier League ambapo ameweza kushinda kwa kishindo michezo yote, ameweza kushinda sembuse kasoro mchezo mmoja tu dhidi ya JKT Tanzania ambao waliweza kupata suluhu ya kuto kufungana ambao ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa. Kocha huyu anakuja kuonyesha kitu gani katika kikosi cha wananchi Young Africans? Na mtazamaji wetu wa BeaTV, kocha huyu unamuona anakuja kuongeza kitu gani? Comment katika video hii ili tutaweza kujibu juu ya kocha mpya kabisa ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi ambaye yeye tayari hivi sasa ya hapo jana aliweza kutambulishwa kama kocha mpya wa Al Masry kutoka Misri, yani Egypt, Cairo nchini Misri. Hii ni BeaTV, usisahau kusubscribe, kushare pia na kucomment. Nikushukuru kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni BeaTV. Bye bye.